Who Weds Who?
Unajua inaweza ikakupa wakati mgumu kutambua kwamba ni vitu gani ambavyo vinapendelewa sana kwenye maharusi, lakini kama kawaida yetu kupitia Who Weds Who, unyamwezi unakuwa ni mwingi kukuletea live and direct kwenye kioo chako kukuonyesha kila kitu ambacho kinafanyika kwenye harusi. Na leo nikisema MC Kibosi nitakuwa nimeitaja kiswag sana. Inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa. Naona una furaha kinoma.
Ah, kawaida.
Au sio?
Si usiku wa kupata hela kidogo.
Ah, okay. Kumbe mkijaga kufanya hizi mambo mnapewa hela.
Of course, huwezi kufanya bure, na kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya vizuri, basi hata siku moja usikubali kukifanya bure.
Kwa hiyo mimi siwezi nikatumia wewe mwanangu nini tumekutana hivi nifanya hivyo nini.
Hii ni biashara kama zilivyo biashara zingine, kwa hiyo ili mimi nitoe huduma ya ushereheshaji lazima unilipe. Tutasaidiana kwenye kuadjust kwenye bei, lakini bure bure hapana.
Au sio?
Ngumu sana.
Mi nataka unitajie ulispell jina lako afu niambie idea ilitoka wapi ikatokea hilo jina.
Mi naitwa MC Kibosi, Kibosi. Hamna idea kubwa sana nyuma ya hili jina, ni jina langu la mwisho, jina la ukoo. Mi naitwa Sweetbet Joseph Kibosi. Kwa hiyo nikachukua lile jina la mwisho nikalipachika la title MC Kibosi. Kwa hiyo nikawa nimeondoka hivyo. Kwa hiyo hamna idea yoyote nyuma ya hilo jina.
Kibosi kama hela fulani hivi ziko nyingi, unajua sometimes majina huumba.
Of course majina huumba, sijui labda wakati wangu bado, lakini namshukuru Mungu naona dalili za jina likiwa linafanana na mimi binafsi. Kwa hiyo pengine nyakati zijazo zinafurahisha zaidi.
Mtu akikusikia anasikia
Kwamba hapana, naweza nikasema hii ndo kipaji chenyewe.
unaitengeneza hiyo au imekaa?
Kipaji ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakifanya, huelewi unakifanya vipi. Naweza nikasema ni zawadi tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana kipaji chake. Kwa hiyo pengine mimi nimejaliwa sauti kama zawadi na ndo naitumia at least maisha yaende. Sio kwamba nategemea MC tu, lakini yako na mambo mengine, lakini kuhusu sauti huwa inatoka tu kama inavyotoka hivi. Yes, kwa hiyo naweza nikasema ni zawadi tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ah, okay. Huwa inakupa nini ama unaona dalili gani ambazo zinasema mtu akija akakufesi mtafanya biashara?
Dalili ambazo mtu akija tutafanya biashara. Cha kwanza, ili mtu afanye biashara nawe, manake lazima avutiwe na wewe. Kwa hiyo mtu akishakuja na ile appreciation, mtu akishakuja na ile kwamba anaelewa au anakipenda unachokifanya, ni dalili ya kwanza kuna biashara. Huwezi kunipa mimi kazi na hupendi kile ninachokifanya. Kwa hiyo dalili ya kwanza kabisa ni mtu anikubali. Mtu akishakubali kwamba MC Kibosi nikimpa kazi yangu ananyoosha. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza kabisa ya kwamba huyu tutafanya biashara. Yes. Dalili ya pili ni nature ya maswali ambayo anauliza. Kuna watu wanauliza maswali mengi, anaweza ndio akawa anauliza maswali mengi sana, lakini baadaye akapeperuka. Wengine wanakuja kukuchimba tu, MC Kibosi yupoje, bei zake zipoje. Sio mbaya, sio vibaya, lakini dalili ya kwanza ya kwamba biashara itafanyika ni mtu akupende, mtu apende kile anachokifanya, mtu akukubali. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza kabisa kwamba biashara itafanyika pale ambapo unakutana na mteja. Yes, naweza nikasema hivyo.
Mimi naona namba nyingi sana Instagram, 100 point something hivi K na vitu kama hivyo upande wa followers. Imewahi kuna deal lote limewahi kutokea Instagram likakufikia na likawa unyama sana?
Dili kupitia Instagram kwa maana ya matangazo
No, inaweza ikawa biashara vyovyote.
au ilikuwaje wakafika ya hao followers? Okay. Instagram iko ina mfumo mmoja na kuna mfumo wa Reels. Reels ni kitu ambacho mimi kimenipa followers kwa spidi sana. Kuna reel moja kama mbili tatu hivi ambazo niliposti zikatembea sana, zikaenda viral, wenyewe wanasema kwenda viral maana yake ziliwafikia watu wengi zaidi, na ni reel ambayo ilikuwa interesting. Reel ni video fupi tu hizi za maharusi wakiwa wanaingia, lakini ile entrance style yao jinsi walivyokuwa wanaingia ilikuwa tofauti kidogo, kwa hiyo ikawavutia wengi. Kwa hiyo mimi ninavyoangalia kitu nikakipenda, nita forward kwa rafiki yangu, rafiki yangu ata forward kwa rafiki yake. Kwa hiyo inavyotokea vile, mtu hawezi akaangalia reel moja tu kwenye account yako, atashuka na kwingine. Kwa hiyo kama atashuka na kwingine akavutiwa, automatically utapata follower, lazima utapata mfuasi mpya. Kwa hiyo niseme tu, ili account ikue, post kitu ambacho kinamfurahisha mtu, kitu ambacho kinamvutia mtu, something attractive, kitu ambacho kitamfanya mtu arudi tena siku nyingine kuangalia leo Kibosi ameposti nini. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Shule hiyo tips kutoka kwa Mnyamwezi wetu. Najua vijana wenzio wamechukua.
Hiyo ni muhimu sana. Zipo tips nyingi lakini ya
Tuachane nazo, tafuta siku nyingine afu tutazizungumzia.
Yeah, kabisa.
Okay. Unajua kuna mitikasi ambao wanatokea, hela zinapigwa, biashara zinaenda na vitu kama hivyo. Nataka unikumbushe tukio ambalo lilikuwa ni zuri kwenye upande wa harusi, alafu kama lipo pia na baya uniambie na ilikuwaje.
Ambalo ni zuri lakini at the same time lilikuwa ni baya.
No, linaweza ikawa hivyo au inaweza ikawa ni zuri likakufurahi, ikaja siku nyingine likawa tena baya.
Mazuri ni mengi, labda nianze
Chukua moja ambalo lilikuwa liko kwenye highlight pale, ukikumbuka tu linakuja hilo.
ambalo lilikuwa ndani ya sherehe au hata kabla.
Inaweza ikawa ndani au kabla hivyo.
Okay, zuri ambalo nalikumbuka lenyewe yani liko kote kote. Kazi yangu ya kwanza ya kijeshi kufanya harusi za kijeshi, ya lile lilikuwa zuri kwa sababu ile kazi nilipata kwa kupigiwa simu na mtu ambaye hajawahi hata kuniona nikihost. Umeona, amepita tu Instagram na huyu atatufaa. Na ameona kabisa sijawahi kufanya harusi za kijeshi Arusha, kwa nilienda kufanya Arusha. Kipindi hicho bado nasoma, mimi nimemaliza chuo cha usimamizi wa fedha.
Okay.
FM pale.
Kozi gani? Tukumbushe kidogo.
Bachelor of Science in Actuarial Science.
Tuache, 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 tuendelee huko, tuendelee. Tuendelee huko, tuendelee.
Okay, kwa hiyo tukio zuri ni kwamba sikutegemea kupata ile kazi ya kijeshi. Ni kazi ambazo tunaamini ni ngumu kuzipata kwa sababu zimejaa protokali, zimejaa do's and don'ts, yani zimejaa kwamba lazima iwe hivi, ukifanya hivi umezingua. Kwa hiyo binafsi ilikuwa experience nzuri, ilikuwa kubwa sana kwa upande wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa sana. Kwa mimi naweza nikasema hilo kama tukio la furaha katika ushereheshaji, kupata kazi ambayo inaonekana ni ngumu kuzipata na mtu kukuamini kirahisi. Aliniambia kabisa, sijaona umefanya kazi ya kijeshi kwenye akaunti yako, lakini naamini tukielekezana kidogo tutafanya kitu kizuri. Lile mimi lilinibariki kwamba hichi ninachokifanya kinaonesha kwamba naweza nikafanya pia kitu kingine vizuri. Lile lilinibariki. At the same time lilikuwa ni baya kwa upande wangu sababu nilikuwa kwenye kumalizia mitihani ya UE. Nilikuwa ndo niko mwaka wa 3, yes. Ilikuwa baki mtihani mmoja. FM tunafanyaga pepa mpaka Jumapili. Tulikuwa tunafanyaga pepa mpaka Jumapili. Harusi ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 7 if I'm not mistaken, kama sijakosea, tarehe 8 mwezi wa 7. Pepa ya mwisho ilikuwa kesho yake Jumapili.